Putin hatanisumbua ni kauli ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump akisema kwamba wakati wawili hawa watakapokutana kwa ajili ya mazungumzo huko Alaska kuhusu Ukraine, rais wa Urusi Vladimir Putin hatoweza kumsumbua rais wa Marekani Donald Trump. Hofu bado imetanda kwa Wamarekani, lakini pia watu wa Magharibi na hata raia wa Ukraine wakidhani kwamba mazungumzo yatakayofanyika siku ya leo Ijumaa kati ya Donald Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin yatamfanya rais wa Urusi Vladimir Putin kuhakikisha anamsumbua Bwana Trump, lakini Trump anasema sidhani kama Putin atanisumbua katika mkutano wetu. Siku ya Alhamisi mchana, Donald Trump alizungumza na vyombo vya habari katika ikulu ya White House kuhusu mkutano wake na Putin, na alichokisema ni kwamba kama asingekuwa Rais Putin, afadhali zaidi angechukua Ukraine yote, na kuongeza kuwa lakini mimi ni rais na hatanisumbua. Trump pia amesema atajua katika dakika chache za kwanza kama yeye na Putin watakuwa na mkutano mzuri, akisema kwamba vinginevyo utaisha haraka sana. Lakini anasema zaidi kwamba lengo lake la mazungumzo hayo ni kuweka meza kwa mkutano mwingine na kiongozi wa Urusi na rais wa Ukraine Zelensky. Akiongea na Fox News Radio mapema jana, Trump alisema ikiwa ni mkutano mzuri atampigia simu Zelensky kupanga mwingine, lakini akaongeza kuwa uwezekano ni asilimia 25 tu unaweza usifanyike mkutano huo, lakini kwa asilimia 75 mkutano huo utafanyika kwa mafanikio. Na rais huyo wa Marekani alisema itabidi kuwe na kile alichokitaja kama kutoa na kuchukua kwenye mipaka kati ya Urusi na Ukraine, moja kati ya makubaliano ambayo rais wa Marekani anayatazama. Wengi wanadhani kwamba Putin ana mpango wa kumshawishi Trump ili amtimue Zelensky madarakani, na hii ni hofu pia ya watu wa Magharibi. Wachambuzi wa mambo waliangazia makala kuhusu mkutano unaotarajiwa kufanyika kati ya Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin huko Alaska, na pia kuhusu vikwazo vya Ulaya kuhusu mikataba ya biashara huria. Usimdharau Trump ambaye ni mpatanishi, kinasomekana kichwa cha habari cha mwandishi wa Uingereza Roger Boyes katika makala katika gazeti la The Times. Mwandishi huyu anasema kwamba mkutano wa Trump na Putin utakuwa changamoto kubwa zaidi kwa wapatanishi wa amani katika mkutano wa kilele ulielezewa kama jaribio linalowezekana la kurejesha uhusiano kati ya mataifa hayo mawili yenye nguvu ulimwenguni ambayo inaweza hatimaye kusababisha makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Ukraine. Lakini mwandishi alionya juu ya mgawanyiko wa muda mrefu kwa Ukraine ikiwa Putin atapata anachokitaka. Kinyume chake, mwandishi alitaja kauli za Trump kutaka kurejesha baadhi ya maeneo ya Ukraine kwenye Bahari Nyeusi ambayo Urusi iliyateka badala ya kuyatambua maeneo makubwa ya mashariki mwa Ukraine yanayokaliwa kwa mabavu na Urusi kama sehemu ya Moscow. Wachambuzi wanasema kwamba kutokana na kile wanachokiona na kaliba ya rais wa Marekani Donald Trump ya kutumia ukali katika mazungumzo, wakati huu hawezi akatumia tena lugha ya ukali, kwani moja kati ya kitu ambacho anakitafuta ni suluhu ya amani kati ya Urusi na Ukraine, kutokana na kwamba alitoa ahadi kwamba lazima atavimaliza vita hivyo, na wakati huu anaamini ndio wakati sahihi wa kutumia nguvu yake na ushawishi wake katika kumalizika kwa vita hivi. Mwandishi anaeleza kuwa mkutano muhimu wa Alaska kati ya Trump na Putin huenda hauhusiani na mipaka ya ardhi tu, bali unaweza kusababisha kusitisha vita kwa miaka mingi, jambo ambalo litawazuia Ukraine nafasi ya kujiunga na NATO. Aliongeza kuwa kuna lengo lingine la Putin ambalo halijawekwa wazi, kumshawishi Trump kumwondoa Volodymyr Zelensky madarakani, hususan baada ya rais huyo wa Ukraine kutokualikwa katika mkutano huo, licha ya kwamba Trump alisema baada ya mkutano huo kutakuwa na mkutano mwingine kati yake yeye bwana Trump, lakini pia Putin pamoja na Zelensky. Mwandishi huyo anaamini kuwa Trump ambaye anajitahidi kuonekana kama mpatanishi wa amani katika karne hii ya 21 anatamani kupata tuzo ya amani ya Nobel. Ili kufanikisha azma, aanze kuonekana kama kiongozi mwenye ujasiri na haki katika mkutano wa Ijumaa huko Alaska. Mkutano wa Alaska unachukuliwa kama mtihani wa Rais Donald Trump katika kutimiza mambo ya kusuluhisha kwa manufaa ya pande zote. Lakini mwandishi anaonya kuwa kutumia ushuru na diplomasia ya shinikizo si mikataba endelevu, bali ni njia ya kuamua ngazi ya ushawishi hasa kwa mataifa dhaifu na uchumi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.